Ukitaka malengo, ukitaka kufanikiwa ukiwa na mzungu zaidi unaweza kufanikiwa ukafika mbali, kwa sababu wao wana focus mno, ila ukitaka mambo mengine ya kuenjoy na nini, dada zetu wako fresh.
So, naweza nikasema umesema kwamba ukiwa na mzungu ana akili kubwa kuliko dada zetu, lakini ukiwa na mzungu anasaidia kutimiza ndoto zako kuliko mwanamke wa Afrika. Naweza nikasema hilo swala yes or no, yani kamsi kamsa. Kwa sababu gani? Unajua unavyozungumzia mzungu, future ya mzungu kwenye akili yake, kwa sababu mfano kama Marekani, niseme mwanamke wangu mfano Marekani, mfano mimi Mtanzania, sisi wa Tanzania ndoto zetu tutafute pesa tujenge,
Yes. Yes.
ndo tumefanikiwa, tujenge tuwe na gari tumefanikiwa. Wenzetu wazungu awe na uwezo wa kuafford kulipa apartment yake, kama atanunua nyumba kwa baadaye, lakini huko unakuta unanunua nyumba leo unalipia mpaka unakufa hujamaliza kulipia deni. Sijajua kwa Belgium imekaaje, ila nazungumza yeah, so unampata mwanamke mzungu na amekuchukua, unafika hapo, una uwezo wa kufanya kazi, upo chini yake, kumbuka yeye ndo anakuendesha, unaona blaza.
Ni hivyo hivyo.
So how atakusaidia kutimiza ndoto zako za kujenga, akusaideni, akupe pesa ukajenge kwenu, akati pale mfano upo kwake yeye unaishi chini ya kwake yeye, atakusaidia vipi kutimiza ndoto zako, kitu ambacho yeye kwenye akili yake hakipo, yani utamshawishi vipi mpaka yule mzungu au ile na ile nini au na ile akili ya Tanzania kwamba tujenge nyumba tufanye hivi na hivi. Unadhani hapo kuna urahisi katika mzungu kusaidia kutimiza ndoto zako hizi ambazo upo nazo Afrika?
Unajua Juno, kwenye haya mambo ya mahusiano, kwanza kuna kitu kinatoka chemistry yenu kwanza, umeona, kabla plani zenu.
Yes, ndio.
Kwa hiyo mnategemea nyie wenyewe makubaliano yenu ni nini na wewe ni mtu aina gani. Ukitaka tu kuwa mtu wa kawaida wa kulalalala, ndio hivyo utakuwa na control. Na mara nyingi naonaga nilichojifunza kwa kupitia wazungu tofauti na hawa wa kwetu, mzungu ambaye kila kitu ni kushare,
Mm, mm, yeah.
kila kitu ni kushare. Sawa, kodi ni bei gani? Ni labda tuseme 500, mi 250 na wewe 250, na chakula bei gani hivi, si ndio?
Mm.
Ambayo hela inayobaki ya kwako utajua wewe mwenyewe nini ufanyie, na yeye hela ambayo inabaki ya kwake atajua nini afanyie. So ni tofauti kidogo na kwetu, na kuhusu si labda kusema labda mambo mtu labda akitaka kufanya shopping anafanya kwa hela yake, labda wewe uamue.
Ah, mm. Ujue maisha ya ughaibuni na Tanzania ni tofauti.
Ndio,
Tanzania asili yetu kwamba mwanamke anakuwa chini ya wanaume, yaani wewe mwanaume unamwendesha mwanamke wako, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, sitaki ufanye hiki, sitaki ufanye, nataka hiki ufanye. Na ndio maana mwanaume unakuwa baba wa familia, una take care vile vitu vyote ambavyo vinatokea pale nyumbani. Sasa ushafika nje ya Tanzania, mwanamke ana haki sawa na mwanaume, umeelewa?
ndio.
Kwa unakuta wewe mwanamke wako yani hauna maamuzi naye kama the way ilivyokuwa Afrika, na ndio maana sisi wenzetu kwa hatoi mahari, kwa sababu Afrika unatoa mahari kama vile unamnunua au sijui nisemeje, unamchukua ni wa kwangu na mcontrol. Ni kama vile nishanunua hii microphone, hamna mtu ambaye ananipangia matumizi. Ni kama unafikia unaoa bila mahari, alafu naye mwanamke naye anatake care. Ndio as sisi wa Afrika kuna ile kwamba mwanamke wako anakuheshimu, lakini unakuta ile sijui nisemeje kwamba kwa wenzetu wazungu ni tofauti. So unavyozungumzia huku maisha pia yako expensive na pia kazi zinapatikana. Ukisema mwanamke wako akae nyumbani wewe ufanye kazi, itatakiwa ufanye sana kazi ili msurvive, sababu maisha yenyewe yako expensive. Tunafika upande wa pili, wenzetu wametengeneza mfano Marekani, ukishakuwa na mwanamke mfano mzungu, inatakiwa benki account mna share, mnatumia benki moja account, lakini pia baadhi ya vitu pia kama hivyo kulea watoto inabidi mwekeane zamu. Huyu mwenzako akienda kazini, wewe unabaki na watoto, huyu akienda kazini unabaki na watoto. Lakini pia kupeleka mtoto shule pia kuna zamu, kuna system kwamba huyu ampeleka shule this week, next week na yule inabidi ufanye, kuna ule usawa. Kumlaza mtoto pia this week kama mtoto bado mdogo, utatake care kuhusu
Perfect. Kweli kabisa.
unaona, wiki huyu atatake care kuhusu mtoto.
Na
So mfano na mshikaji wangu mmoja hivi alikuwa ni Muislamu, alipata mwanamke wa kizungu. Mwanamke akamwambia mimi sipendi Waislamu. Jamaa akasema mimi nabadilisha dini, akamdanganya mwanamke.
Lakini jamaa kumbe alikuwa hajabadilisha dini. Kumbe mwanamke mzungu ana akili sana. Alichofanya yule mwanamke akaenda kusoma sheria za Waislamu. Waislamu hawali kitimoto, Waislamu sijui hivi na hivi. Kwa hiyo alipomfuata mshikaji akamwambia, wewe umesema umebadilisha dini, umekuwa dini yangu. Okay, twende kanisani. Jamaa akabeba Biblia akaenda kanisani. Huo mtihani akaushinda. Mtihani wa pili jamaa akamwambia, kula kitimoto kama kweli sio Muislamu saa hizi. Umeelewa? So kipindi hicho huyu jamaa alikuwa bado hana uwezo wa kufanya kazi, bado ndo hajaanza maisha bado ya Amerika. Yule mwanamke akawa sasa anamcontrol mshikaji, yaani anamcontrol, anambana hivi kiasi kwamba mshikaji bro, ilifika muda anakuambia anakupigia simu, nisaidie mwanangu, nitumie $2 kwa mama yangu anaumwa. Yaani kiasi kwamba yeye hawezi kutuma pesa Afrika, kwa sababu wazungu pia wana system moja. Pesa ambazo nazitafuta mimi na wewe, sio kila wazungu wote, ila pesa ambazo nazitafuta mimi na mke wangu ni za kwetu sisi, mke wangu na watoto wetu, sio baba yangu, sio mama yangu. So ukimpata mwanamke wa hivyo, yeye akiwa kuhusu familia, sio kwamba hakupendi, zee walivyozoeshwa kwamba, na ndio maana huku mtoto akishafika miaka 18 anaruhusiwa ajitafutie mwenyewe maisha au apange mwenyewe unataka kufanya nini, nini upendi kufanya. So mshikaji, imagine mamako anaumwa, unashindwa kumtumia hata pesa huko Marekani. Kwa sababu gani? Mwanamke wako anafanyaje? Anakucontrol. Na sio kwamba kwa akili ya Kitanzania unaweza kumlaumu yule mwanamke kwamba why huyu mwanamke yupo hivi, lakini kiuhalisia wao ndo wamekulia katika maisha hayo.
Sasa kusema kitu kimoja, umeongea vingi na vyote ni point Jimmy. Kwanza ukianzia kwenye mfumo wa malezi pia wa mambo si ya haya saving, ni kweli. Unajua sisi Afrika kidogo tuna ule mfumo dume kwamba kila kitu anatakiwa afanye mwanamke, si kila kitu, lakini kwa Ulaya niko kitu tofauti sana.
Ndio. Yeah. No, sio mfumo dume. Hii dunia jinsi ilivyo, kila nchi wana tamaduni zao na wana lifestyle yao ambayo wameipangia. Marekani, ukishazaliwa unaambiwa jinsia ambayo unazaliwa nayo wewe, unaruhusiwa pia kuchagua jinsia, kwamba mimi nataka niwe mwanamke. Mfano kama mimi nikisema nataka niwe mwanamke, naruhusiwa kuchagua jinsia yangu, kwenda kuandikisha kabisa mimi jinsia yangu ni mwanamke, japokuwa nimezaliwa mwanaume.
Ndio.
Hiyo haki ipo. Tanzania mtu akifanya hivyo tunamwona yupo kinyume cha nini? Cha maadili.
Cha maadili.
Lakini siwezi kuambia Watanzania kwamba Watanzania wananyima haki za binadamu, wakati ile ndo nini, ni asili yao, ni future yao. Ndio maana mtu wa Afrika akisema mimi mwanaume nabadilisha jinsia, nataka niwe mwanamke, watu watamshangaa. Lakini huku wewe ukibadilisha jinsia hata unakuwa mwanamke, hamna mtu atakushangaa tena, anakusupport.
Niko tofauti kidogo na baadhi ya hivi vitu vya kwetu. Ni kweli mi ni Mwafrika, nimezaliwa Afrika na naheshimu zile tamaduni zetu, lakini kuna vitu vingine ukiangalia naona kama tulikuwa tunakosea kutokana na sisi wenyewe mambo yetu ya Kiafrika. Swala la malezi si la mama peke yake, ni kwa ujumla baba, mama, umeona?
Ndio.
Na mara nyingi hiki kitu unakuta mpaka baadaye sisi tukikua, mchango mkubwa, heshima kubwa tunampa mama kuliko baba, kutokana na muda mwingi ndiye ambaye tulikuwa tunaishi naye.
Ndio.
Lakini kwa Ulaya hiki kitu ni tofauti. Ukimpeleka mtoto Jumanne, mimi Jumatano; ukimpeleka Alhamisi, mimi Ijumaa.
Ndio. Yeah.
Umeona? Kwa hiyo hiki kitu naona kwa Ulaya kidogo ni kizuri, kwa sababu kinarahisisha na kinafanya urafiki kati ya mtoto na wazazi. Kwetu ukifika weekend hapo unaweza kuchukua mtoto unapeleka park kwenda kutembea pamoja na wazazi, ila kwa Afrika ni ngumu sana. Weekend baba yuko bar au yuko kwa marafiki.
Kwanza brother, okay, kabla hujaendelea, hizo paki Tanzania unazijua ngapi hizo paki?
Ah, lazima sio lazima paki.
Iko pamoja Magomeni pale, na kuna, unajua Tanzania open space, kuna Mkwajuni, Kinondoni, open space zote zimetengenezwa majengo ya serikali. Haya mapungufu yote ya nchi yetu ya Tanzania tunasema matatizo yote yametokea kwenye mfumo wa maisha yetu ambao umeanza. Kwa sababu kama hizo paki zingekuwa nyingi, watu tungeenda pia.
Siamini kama mfumo wa paki ndio unasababisha hivyo, kwa sababu kuna familia nyingine sitaki kutaja, kwa sababu nimeishi maeneo Panga, nilikuwa naona kuna familia nyingine kila weekend baba, mama na watoto walikuwa wanatoka out.
Before tujaendelea kwenye mfumo wa maisha, hebu turudi kwanza nyuma kwanza. Ulipata mwanamke kupitia kuwa meneja wa apartment ya anko wako.
Eh.
Anko wako analijua hilo?
Ah, nalifahamu, nalijua.
Analifahamu.
Yes.
Weka anga akupigia simu, oya anko nitumie hela huko. Ah, anko mimi sina hela. Oya kumbuka mimi ndo nimekupa huyo mwanamke ujue.
Kidogo anko wangu sio mtu wa hivyo, kidogo yeye mwenyewe maisha yake hapo smart.
Upanga anaishi ashua, ndio maana nilisema wakishua. So mlianza mahusiano Tanzania na mlidumu kwa muda gani before hujaenda Belgium? Kwa Tanzania mliishi muda gani kwenye mahusiano yenu?
Tongea 2016.
Ndio.
Yes.
2016 ndio mmeanza mahusiano.
Yes.
Belgium ulienda mwaka gani?
Belgium nimeanza mwaka jana mwishoni kwa sababu before niliishi Italy. Italy nilifika Italy 2021.
Tanzania ulitoka 2021.
Tanzania niliondoka 2021.
Kwa hiyo ina maana kama miaka 5 6 hivi mlikuwa kwenye mahusiano bado mpo Tanzania. Yeye alikuwa anaenda kwao anarudi au mlikuwa mpo Tanzania?
Yeye alikuwa yuko kwao, anaenda anarudi hivyo yani.
Da, kumbe umevumilia. Kwa sababu mtu mwingine anaweza akajua kwamba nikipata tu mwanamke mzungu au mwanaume mzungu basi naondoka. Jamani, inatakiwa uvumilivu. Maana alivumilia miaka 5 6 kakaa Tanzania. Mwanamke wake anasafiri anaenda huko wapi anarudi Tanzania, lakini bado jamaa anavumilia. Lakini angeanza kutoka na kina Majuma cha Nchokonoa angemfumania. Nadhani Black naye Magomeni kanisani tunakula naye miogo kama kawaida.
Vipaji TV tunakutoa bongo mpaka ughaibuni.